Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza msimu mpya wa Simba, ambapo msimu utakuwa ni mwaka 2022 2023. Ifahamike klabu ya soka ya Simba kupitia kwa Ahmed Ally wameweza kuthibitisha kwamba tayari msimu wao umemalizika na sasa wanajiandaa na msimu mpya, kwa sababu ukiangalia Simba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya pili na hakuna timu yoyote ile ambayo inaweza ikamkutia Simba. Kwa hiyo Simba tayari amejihakikishia nafasi ya kwenda kucheza michuano ya kimataifa ya CAF Champions League, yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kikosi hiko cha Simba Sports Club kwa sasa kinajiandaa na msimu mpya. Sasa mara baada ya Simba kumfukuza kocha mkuu Pablo Franco Martini ambaye kwa makubaliano ya pande mbili, sasa Simba wamekwenda kukipangua kikosi chao na sasa watakwenda kukileta kikosi kipya, kikosi ambacho kitakuwa ni kikosi bora, kitakwenda kufanya mambo makubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshawasajili na tayari Simba wameshakamilisha sajili za nyota wengi wengi wa kimataifa katika bara hili la Afrika. Kabla ya kwenda kukijua kikosi cha Simba, ngoja tukutajie wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika kikosi hiki ambacho ni kikosi ambacho kimeonekana ni dhaifu kweli kweli katika misimu minne ya Simba iliyopita. Kwa hiyo ngoja tukakutajia wachezaji ambao wanakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji wa kwanza ambaye tayari ameweza kuachwa ndani ya kikosi cha Simba ni Bernard Morrison. Mchezaji wa pili ni Pascal Wawa atakwenda kutemwa. Mchezaji wa tatu ni Tadeo Lwanga. Mchezaji wa nne ni Larry Bwalya ambaye anauzwa katika klabu ya soka ya Amazulu iliyopo Afrika ya Kusini. Mchezaji wa tano ambaye anakwenda kutemwa ni Chris Mugalu. Mchezaji wa sita ambaye anakwenda kutemwa ni Meddie Kagere. Mchezaji wa saba ambaye anakwenda kutemwa ni Erasto Edward Nyoni. Lakini wachezaji ambao watakwenda kuuzwa na kutolewa kwa mkopo, mchezaji wa kwanza ambaye amewekwa sokoni ni Peter Banda, mchezaji wa tatu ni Yusufu Mwiru, bila kusahau Kennedy Juma anakwenda kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya DTB ama Singida United ambao kwa sasa wameweza kupanda daraja. Lakini kwa upande mwingine turudi katika orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji wa kwanza ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba ni Sesa Manzoki. Huyu ni striker kabisa kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati. Msimu uliomalizika alikuwa akiitumikia Vipa United ya Uganda na amefanikiwa kuibuka mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda akifunga mabao 18. Lakini mchezaji anaofahamika kwa jina la Fasika Idumba, beki kitasa kutokea Kongo, amekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji wa tatu ambaye amekamilisha usajili ndani ya Simba ni Moses Phiri, huku wachezaji ambao wakiwa katika mazungumzo na tayari wameshapewa mikataba ya awali ni Victoria na Adebayo anayecheza katika klabu ya soka ya USGN Gendarmerie ya Niger, Zemanga Soze anayecheza TP Englebert Mazembe akiwa ni raia wa Kongo, bila kumsahau Miquissone anahusishwa kutolewa kwa mkopo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kama kawaida, ngoja tukakitazame kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakwenda kutumika msimu ujao, msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, usiache kulike video hii. Nenda eneo la kulike video hii, ka like video hii kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, kisha nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Nenda mdau wa nguvu, kisha tutakuja kusoma maoni yako. Sasa tukienda kuanzia kama kawaida, kocha wa Simba ambaye atakwenda kutumika msimu unaokwenda kuanza ni kocha raia wa Kongo Mohamed Adil Erradi. Mohamed Adil Erradi ni kocha ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana katika kikosi cha APR cha nchini Rwanda. Aliwahi kutoa ubingwa kwa kucheza michezo bila kufungwa katika ligi kuu ya APR, na mpaka sasa tunapoongea amekitumikia kikosi cha APR cha nchini Rwanda na ameweza kucheza michezo 50 Pasipo kupoteza. Simba wameweza kumchukua kocha huyu raia wa Morocco ambaye wanaamini kwamba atakuwa ni msaada mkubwa sana kuifanya Simba kuwa bora zaidi, kwa sababu analijua soka la Kiafrika, anazijua mbinu za Kiafrika. Huyo ndiye kocha mpya raia wa Morocco Adil Erradi ambaye Simba inavyosemekana wamemficha daa. Hii ni mara baada ya kuomba ruksa katika klabu yake ya APR kwa ajili ya kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Morocco katika mapumziko haya. Tunaona ligi zimesimama, lakini kocha huyu za ndani kabisa ni kwamba ametua Dar es Salaam na amesaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa tuachane na kocha huyu, turudi katika first 11 ya kocha huyu anaofahamika kwa jina la Mohamed Adil Erradi. Kikosi cha kwanza cha Simba msimu ujao ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, kocha Mohamed Adil Erradi anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Kwa hiyo kama kawaida Simba anakwenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Kama kawaida basi golini ataendelea kusalia Aishi Manula. Aishi Manula ni raia wa Tanzania, ni golikipa ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Aishi Manula ataendelea kusalia langoni katika kikosi kipya cha Simba msimu wa mwaka 2022 2023. Fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Hakika wachezaji hawa uwezo wao unajulikana, amna haja ya kuelezea sana kwa sababu kila mtu anazijua shughuli za mabeki wa pembeni wa Simba Sports Club. Namba 4 wa Simba atakwenda kucheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Fasika Idumba. Fasika Idumba ni mchezaji mpya na atakuwa katika ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba. Akiwa ni raia wa Kongo, mchezaji huyu tunaona alikuwa akitumikia klabu ya Cape Town City, lakini amegoma kuongeza mkataba na amekubali kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mchezaji Fasika Idumba atakwenda kusaidiana na Henock Inonga Baka Varane, ambapo Henoki yeye atacheza namba 5. Lakini namba 6 wa Simba atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude, ambapo Mkude tunajua shughuli yake anapokuwa uwanjani. Lakini namba 8 ni Zemanga Soze. Zemanga Soze ni mchezaji kutokea katika nchi ya Kongo anayecheza TP Englebert Mazembe. Mchezaji huyu anasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Simba wameona achukue nafasi kwa sababu Bwali anaondoka, na ukiangalia Zemanga Soze ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Zemanga Soze atakwenda kucheza namba 8 katika kikosi cha Simba. Lakini kama kawaida namba 10 katika kikosi cha Simba atakwenda kucheza Clatous Chama, the Triple C, Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana ubora mkubwa sana na akiwa katika fitness yake basi ni mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu uwanjani. Lakini nambari 7 sasa, hapa katika namba 7 ya Simba msimu ujao ndiyo kuna kipengele. Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho na Adebayo ambaye pia mwenyewe amekiri kwamba anaitamani kuichezea klabu ya soka ya Simba, lakini kuna taarifa zinasema huenda Miquissone akarejeshwa kwa mkopo. Kwa hiyo kama Miquissone akirejeshwa kwa mkopo basi Simba wataachana na Adebayo, na iwapo mchezaji Adebayo atasajiliwa basi Simba wataachana na Miquissone. Kwa hiyo mmoja wapo katika hapo atakwenda kusimama namba 7 katika kikosi cha Simba. Sasa kabla kuendelea kwenda kujuza nambari 11, je, kati ya Adebayo na Miquissone nani asimame namba 7 katika kikosi hiki cha Simba? Nenda neno la comment ka comment. Lakini nambari 11 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Moses Phiri. Moses Phiri ambaye tayari ameshamalizana na klabu ya soka ya Simba msimu uliomalizika alikuwa katika kikosi cha Zanaco na amefanikiwa kuibuka mfungaji nambari 3 katika ligi kuu ya nchini Zambia akifunga mabao 13. Kwa hiyo mchezaji Moses Phiri atakwenda kusimama nambari 11, na namba 9 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Cesar Manzoki. Mchezaji huyu alikuwa akitumikia Vipa na kama tulivyokuambia hapo awali ameibuka mfungaji bora akifunga mabao 18 katika ligi kuu ya nchini Uganda. Sesa amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba na tayari ameshatua Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba striker huyu atakwenda kusimama nambari 9 katika kikosi cha Simba Sports Club akiwa ni raia wa Afrika ya Kati. Tunaona hata katika squad ya Afrika ya Kati uwaga anaitwa. Kwa hiyo mchezaji Cesar Manzoki ndiye striker mpya wa Simba ambaye atakwenda kusaidiana na kina John Bocco, huku Simba wakiwa na mpango wa kumtumia tena Phiri kama nambari 9 ambaye Simba katika kikosi hiki atakwenda kusimama nambari 11. Na sometimes anaweza kaanza hata Miquissone Adebayo huku Phiri akianza pia. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kutumika msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kikosi hiki cha Simba. Nini maoni yako? Je, Simba itaweza kutusua kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki unakiona vipi Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.